الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسببا موصلا إلى الجنة. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. واعلموا رحمكم الله أن أجسادكم على النار لا تقوى، فخذوا حذركم. أيها المؤمنون عباد الله، إن الشهور والأعوام والأيام مواقيت الأعمال، وإن هذه الأيام والشهور مقادير الآجال ومخلوق من مخلوقات الله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hakika miezi, miaka na masiku kupita kwake na kupita masiku yakamalizika, ikapita miezi, hatimaye miaka, mawaqitul a'mal ni nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ili tuzitumie kufanya a'mal, kufanya matendo ambazo ni ibada zinatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hivyo kwa mnasaba wa masiku tulionayo na tarehe tulizonazo, katika hutuba ya leo tutakumbushana nukta mbili muhimu. Nimeonelea tukumbushane ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kaifa nastaqbilu Ramadhan. Lakini nukta ya pili, alfarahu biqudumi Ramadhan. Walimadha alfarahu biqudumi Ramadhan? Tutakumbushana ndugu zangu katika iman, ni namna gani Muislamu inatakikana aupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini itakapokuwa Muislamu anafurahi kwa ujio wa mwezi wa Ramadhan, ni kwa nini Muislamu anatakiwa kufurahi kwa kufika mausim na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ndugu zangu katika iman, annasu hiyala awamirillah, wanadamu upande wa amri na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, asnafun shatta, tumegawanyika katika makundi mbalimbali. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna sa'yakum la shatta, hakika amali zenu na matendo yenu Hakika juhudi zenu za kujikurubisha kwa Allah kupitia matendo yenu la shatta, ziko mbalimbali, ziko tofauti tofauti. Na sababu ya kuwa tofauti ni yale maneno aliyotaja al-Allama Sa'di rahimahullahu ta'ala pale alipokuwa anaitafsiri hii kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala, inna sa'yakum la shatta, akasema ay inna sa'yakum ayyuhal mukallafun la mutafawitun tafawutan kathira, kwamba hakika nyinyi ambao mnakalifishwa na sheria matendo yenu yako tofauti tofauti, na utofauti unakuja kwa sababu ya makusudio, kwa sababu nia zetu katika kuyaendea matendo na kuyaendea maamrisho ya Allah ziko tofauti tofauti, lakini vile vile na juhudi zetu katika kuyaendea maamrisho ya Allah ziko tofauti, kwa sababu hiyo na malipo yako tofauti. Inna sa'yakum la shatta. Ndugu zangu katika iman, tukizitazama hali za watu katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndipo hapo inapokubainikia fi'lan inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu na amali zenu na bidii zenu ziko tofauti tofauti. Hivi sasa ndugu zangu katika iman, watu wanajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini katika kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu tumegawanyika katika aina tofauti tofauti ambazo nitazitaja. Aina ya kwanza, qismun yafrahu biqudumi Ramadhan. Kuna aina au kundi la watu ambao wanafurahi kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, fayuqbiluna alayhi iqbala adh-dham'an ila al-ma'i al-barid. Shauku walizonazo na hamu walizonazo katika kuiendea Ramadhan ni mithili ya mtu ambaye ana kiu wakati anapoyaona maji yaliyokuwa ni ya baridi. Kuna kundi la namna hiyo. Fa'addu lahu udda, wakawa wamefanya maandalizi ya kweli, wahayyu anfusahum liistiqbali hadha ash-shahr al-karim, na wanaziandaa nafsi zao katika kuupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, wanajiandaa upande wa ibada. Ya'lamuna annahu ayyamun ma'dudat, kwa sababu hawa wa namna hii wanajua kwamba Ramadhani ni masiku machache ya kuhesabika. Kwa hiyo wanafanya maandalizi ya kuitumia vizuri Ramadhan, wanafanya maandalizi ya kuyatumia vizuri masiku haya machache yenye kuhesabika. Ndugu zangu katika iman, na kundi hili au aina hii ya watu, humul ladhina yafrahuna biqudumi Ramadhan, ndio wale ambao wanafurahia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walimadha yafrahuna bi Ramadhan? Kwa nini wanafurahi kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kwa sababu wanajua mwezi wa Ramadhan shahru taqwa, shahru iman, shahru maghfira, shahru al-itq minan nar. Wanatambua mazuri na fadhila na fursa zilizomo katika mwezi wa Ramadhani, wakijua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupandisha iman, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwezi wa Ramadhan shahrul ihsan, ni mwezi wa kutenda mema ambayo yanamkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafurahia ujio wa Ramadhan liannahum ya'lamuna anna Ramadhan shahrun tughfaru fihi adh-dhunubu was-sayyi'at. Wanajua kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ndani ya Ramadhani yanasamehewa madhambi na makosa. Kwa hiyo wanajiandaa, wana shauku ya kupokea mwezi ambao ni sababu ya kusamehewa makosa, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Wanastahiki kufurahi kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Furaha ya mu'min, ndugu zangu katika iman, ni furaha katika yale yanayomkurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha ya Muislam inakuwa ni pale anapofanya mambo yakamuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yakamuweka mbali na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mambo ambayo Muislamu anakuwa ni mwenye kufurahia. Qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa rehma za Allah, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo wawe ni wenye kufurahia. Ayuha almuslimun, wa hunaka qismun akhar, na kuna kundi lingine katika Waislamu, yaghtamu biqudumi Ramadhan, wanapata dhiki, wanaona dhiki, wanaona tabu kwa ujio wa mwezi wa Ramadhan, kwa sababu wanaona uzito wa kufunga, kwa sababu wanaona watakuwa wamewekwa mbali na mambo waliyozoea katika munkarati na muharramati.
Wal'iyadhu billah. Wanapata tabu kwa sababu wanayeona masiku ya Ramadhani yakiingia watakuwa mbali na yale mambo ambayo wameyazoea, ambayo ni mambo ya kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili nalo ni kundi lipo. Kwa hiyo wanaona unafika wakati ambao itakuwa ni dhiki katika maisha yao. Lakini kuna kundi lingine katika Waislamu, yastakbiluhu bitaami wa sharab. Liko kundi katika Waislamu wanaupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya maandalizi ya vyakula. Wamejalia mwezi wa Ramadhani kama ni mwezi wa kula, na kundi hili ndiyo kundi ambalo inapelekea vyakula vinapanda na mahitaji ya watu yanapanda katika mwezi wa Ramadhani, kana kwamba imekuwa Ramadhani ni mwezi wa kuongeza kula. Fala yaarifuna min Ramadhan illa alwajabati arramadhaniyya. Ni kundi la watu ambao hawajui katika Ramadhan isipokuwa vyakula vya Ramadhani. Watu wataandaa tambi, watu wataandaa hivi na vile, na watu wengine utaona wakipita kwenye milango ya watu, kwenye maofisi ya watu, sina iftari, sina daku, kana kwamba miezi 11 iliyopita ilikuwa mtu hali. Wamejalia Ramadhan ni mwezi ambao una vyakula maalum. Kwa hiyo leo hii wao katika kujiandaa na Ramadhani wanaandaa vyakula. Hili nalo ni kundi katika watu ambao hawakufahamu nini Ramadhan, hawakufahamu nini makusudio ya Ramadhan. Wamejalia mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kula. Ayuha almu'minuna ibadallah, wale wanaofurahi kwa ujio wa Ramadhan, limadha alfarahu bi Ramadhan? Li'annahu shahrun tughfaru fihi dhunub. Yampasa mu'mini afurahi kwa sababu unakuja msimu wa kusamehewa madhambi. Katika hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu wa ardhah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala atani Jibril faqala ya Muhammad. Mtume alayhi salatu wasallam anasema alinijia Jibril akanambia, ewe Muhammad, man adraka shahra Ramadhan famata walam yughfar lah, yoyote katika umma wako atakayeudiriki mwezi wa Ramadhan mpaka ukaondoka na mauti yakamdiriki, ikawa hakuupata msamaha, fa adkhalahu an-nar, Allah jalla wa ala akamuingiza motoni, fa abadahu Allah, akamweka mbali na rehma zake. Qul amin, fa qultu amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibril kwa maneno haya, sema amin, kwamba yoyote katika umma wako atakayedirikiwa na Ramadhan ikamalizika hakupata msamaha wa Allah, ikawa amekufa bila kupata msamaha wa Allah, akaingia motoni na Allah akamweka mbali na rehma za Allah, fadhalika almahrum, huyu ndio amepata hasara, sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na katika hadithi vile vile aliyoipokea Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanun ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha sababu za kusamehewa madhambi, anaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam fursa alizotupa Allah ikiwemo mwezi wa Ramadhan. As-salawatul khams, swala tano akidumu nazo mtu, swala mpaka swala, swala nyingine mpaka swala nyingine, wal jum'atu ila aljum'a, na kutoka Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, yale matendo anayoyafanya mtu hapa katikati, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na kutoka Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine. Mtume anasema mukaffiratu lima bainahunna, hizi ibada, hizi misimu, hizi fursa anazozitoa Allah, mukaffirat ni kafara, ni sababu, ni vifutio vya kufuta madhambi yale yanayopatikana baina ya nyakati hizi, kutoka sala mpaka sala nyingine. Hawezi kuwa mwanadamu hajamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akiidiriki swala mpaka akaidiriki swala nyingine, anapoiswali swala ya pili baada ya swala ya kwanza, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi madogo madogo yaliyopatikana hapa. Hapa ndipo utakapoona moja katika faida za mtu kudumu na sala tano. Waljum'atu ila aljum'a, na kutoka Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, kadhalika ni sababu ya kufutiwa madhambi. Mtu aliyehudhuria Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa ya leo, hapa katikati yako mambo ameyafanya, lakini kwa kuidiriki Ijumaa, kama anatambua nini maana ya Ijumaa na thamani ya Ijumaa na ibada anazotakiwa kushikamana nazo, inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yaliyopatikana hapa katikati, madhambi madogo madogo. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na kutoka Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini kwa sharti Idha jtunibatil kabair, itakapokuwa mtu ameyaepuka madhambi makubwa. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, mtakapojiepusha na kabair, yale madhambi makubwa yenye kuangamiza mliokatazwa na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya kukusameheni madhambi madogo madogo. Ndiyo maana ameziweka ibada hizi, swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Hivyo ndugu zangu katika iman, ewe ambaye inakuwa uko katika mwaka mzima, kipindi cha mwaka mzima, tatakallabu fil maasi wadhunub, upo katika maasi mbalimbali na madhambi, mbele yako unakuja msimu ambao ni msimu wa kufutiwa madhambi, lakini kwa mwenye kutambua. Ikhwatal iman, kila ambaye ameghafilika na nafsi yake ana utaratibu wa kuipokea Ramadhani. Kawaida unayasubiri masiku yanakuja, hatimaye unaingia katika Ramadhani, unashinda mchana bila kula, alafu unakula usiku, yanabadilika tu masaa au muda wa chakula. Hakikisha Ramadhani hii kama Allah subhanahu wa ta'ala anakufikisha iwe ni Ramadhani ya pekee. Maandalizi yako ya Ramadhani yawe tofauti na maandalizi ya Ramadhani nyingine ambazo umewahi kuzifunga. Huwezi kujua asa an yakuna hadha Ramadhan huwa Ramadhanuka al-akhir. Inawezekana kabisa kama Allah atakujalia ukaidiriki Ramadhan ikawa ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. As'alullah al-azim bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastaqbiluna Ramadhana istiqbalan munasiban. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, almu'min yafrahu biqudumi Ramadhan, mu'min wa kweli anafurahia ujio wa Ramadhani na kuidiriki Ramadhan. Li'annahu shahrun tuftahu fihi abwabul jinan, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, anapokea Abu Huraira anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaa Ramadhan, pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango yote ya pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghulliqat abwabun nar, na inafungwa milango yote ya moto. Wasufidati shayatin, na mashayatini wanawekwa kifungoni. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anayaandaa mazingira kwa ajili ya waja wake, anayaandaa mazingira kwa ajili ya waja wake wenye kutambua, ili wapate fursa ya kurejea na kuzitumia fursa vizuri kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha la ni'matun 'azima. Ndugu zangu katika imani, kudiriki mwezi wa Ramadhani ni neema iliyokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yatafadhalu biha ala ibadihi. Allah tabaraka wa taala anaitoa neema hii kwa wale aliyowachagua katika waja wake. Ndugu zangu katika iman, lakini ajabu kisha ajabu kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia mazingira kama haya, amewaondolea sababu za tashwish, ameifunga milango ya moto, mashayatini wamewekwa vifungoni, kwa maana Allah tabaraka wa taala ametutengenezea mazingira ya kujikurubisha kwake katika hali ambayo hatuna vitu vya kuweza kutushawishi. Lakini ajabu, kaifa yanamu talibul janna, inasikitisha na inastaajabisha asbabu za kuingia katika radhi za Allah ambayo ni sababu ya kuipata pepo ya Allah. Wale ambao wameandaliwa mazingira haya, wengi miongoni mwetu tumelala. Lakini vile vile hii janna, kama wanavyosema ulama rahimahumullah, ina mahari yake, janna ina thamani yake. Sil'atullah alghaliya, ndiyo bidhaa ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa ghali. Wa inna sil'atallahi aljanna, na bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ghali ni pepo, haipatikani kwa wepesi. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake na rehema zake anawaandalia waja wake mazingira ya kuipata hii bidhaa iliyokuwa ghali. Lakini innahum ghafilun, wengi miongoni mwetu tumeghafilika na hii fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaiandaa kwa mazingira kama haya. Ikhwatal iman, mu'min Anafurahi kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu anafahamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kutengeneza sababu za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi dhikri shay'in min na'imil janna la'allana nashtaqu ilaiha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutaja kidogo katika neema za pepo, pengine inawezekana nafsi zikawa na shauku, nafsi zikawa na hamu katika hii pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna fil jannati ghurfa, inna fil jannati ghurfatan yura dhahiruha min batiniha wa min batiniha ila dhahiriha. Asema katika pepo kuna chumba maalum. Inna fil jannati ghurfa, hakika katika pepo kuna chumba, yura batinuha min dhahiriha, ndani yake kunaonekana kwa mtu aliyoko nje na aliyoko ndani vile vile anaona nje. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, a'addaha Allah, mahala hapa, nafasi hii, chumba hiki amekiandaa Allah tabaraka wa taala. Liman, ni kwa nani wameandaliwa? Sikiliza, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, liman at'ama at'am wa lana al-kalam wa taba'a as-siyam wa salla wan-nasu niyam. Nafasi hii ya thamani ya pekee yenye uzuri wa pekee, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala a'addaha liman at'ama at'am, ameiandaa maalum kama ni tunu na ni zawadi kwa wale wenye tabia ya kuwalisha vyakula waja wa Allah subhana, wale wenye njaa ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Liman at'ama at'am wa alana al-kalam, na wale wenye kuchunga ndimi zao, maneno yao yakawa ni laini wanapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, wanazungumza kwa ulaini, wanazungumza maneno mazuri, hawana maneno yaliyokuwa machafu, ndimi zao wamezichunga na kuzihifadhi. Lakini kama haitoshi, wataba asiyam, eneo hili ameliandaa Allah subhanahu wa ta'ala li ahli siyam, kwa watu wenye kufunga, wenye kufuatisha saumu, wanafunga Ramadhani na masiku mengine ya sunna. Lakini vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa salla wan-nasu niyam, na wale ambao wana utaratibu wa kunyanyuka usiku wakasali hali ya kuwa wamelala. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighana Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna ila Ramadan wa tasallamhu minna. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وأيه بكم أيها المؤمنون، فقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.